Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa C Sport, kama ndo kwanza unaangalia, kama ndo kwanza unatufuatilia, na kusii tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, maana tuna mambo mengi sana, usipitwe na vitu vingi, matukio ya kimichezo, burudani, so usipitwe, hapa ndo sehemu yake, huu ndo uwanja wake. Na leo tuko na Young Africans ambao wameanza safari saa 10 alfajiri ya leo kuelekea nchini Nigeria kuwakabili Rivers United. Kikosi kimeondoka kikiwa salama salimini kuelekea Nigeria. Yanga wanaondoka wanaenda kuwakabili Nigeria wakiwa na imani na matumaini hayo kuwa wanaenda kutafuta matokeo. Tumejaribu kupitia peji mbalimbali za Young Africans, pia peji yao wenyewe imeandika pale tunakwenda kupambana kutafuta matokeo. Pia ukiangalia inaonyesha kwamba wameshawasili tayari nchini Nigeria. Kikosi kimewasili salama nchini Nigeria, hakuna majeruhi, hitilafu yoyote kwa wachezaji, wachezaji wote wako poa. Kikubwa tu wanaisubiria hiyo siku ya mchezo kufika ili wamalizane na Rivers United, na wao wanasema ni siku ya kisasi, ni siku ya kwenda kulipa kisasi kwa Rivers United kwa kile ambacho waliofanyia miaka ya nyuma. Kwa hiyo wanaamini wanakwenda kusaka matokeo, wanakwenda kulipa kisasi kwa wachezaji wa Young Africans na klabu nzima ya Young Africans. Pia inaweza ikawa ni chagizo kwa mashabiki wa Young Africans kwa sababu pia na wao wana kisasi cha moyoni na Rivers United, maana wanaamini kama wataenda kule kupata matokeo kwa Rivers, wanaamini kwamba hata hapa kwa Mkapa pia wanaweza wakapata matokeo na kulipa kile kisasi chao cha muda mrefu. Maanake mashabiki wa Yanga walikuwa wanatamani sana kupangiwa kundi moja na Rivers United, maanake wakisema kwamba wao wana kisasi nao na akijaisha. Kwa hiyo Mungu si Athumani, wamekutana nao tena, walipangiwa nao. Kwa hiyo hivyo Yanga wameshawasili katika uwanja wa ndege wa Addis Ababa nchini Nigeria kuwakabili Rivers United. Hakuna majeruhi, hakuna mtu aliyeumia, hakuna anayeumwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kiko salama salmini na kocha wao Nabi wamewasili salama kabisa. Kikubwa kuisubiri siku ya Jumapili ya wiki hii hapa, mchezo utaenda kupigwa kule, huku mnyama Simba yeye naye akiendelea na kampeni zake, mtani wake ya Yanga ameeleza baada ya kupoteza mchezo ule wa dabi, wao bado wako imara, bado wanamsubiria Rivers na wanaamini na wanaimani watapata matokeo siku ya Jumapili. Huku Tanzania mtani wao bado wanaendelea na hamasa zake za kuhamasisha na yeye kuelekea dabi ya mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi. Yani Simba atacheza Jumamosi, Yanga yeye anacheza Jumapili. Ni hayo tu niliyokuandalia siku hii ya leo, ndugu mpenzi msikilizaji wa C Sport Media. Nikusii na nikuombe usisahau kusubscribe chaneli yetu kama ndo kwanza unasikiliza, kama ndo kwanza unatazama. Hii ni C Sport Media, tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa kila kinachoendelea ulimwenguni kikihusiana na mambo ya sakata zima la michezo, burudani. Nikusii tu usisahau kusubscribe. Asante, bye bye.